Lastborn.
Maana nimeona Simba wamemtambulisha mchezaji mpya. Sasa sijui mchezaji kwanza, sijui wamempatia wapi mchezaji wa mkopo, wameenda kumchukua huko, wamemfanyia majaribio, sijui wameona kidogo anaweza akaziba pengo la Zimbwe, wakamleta. Unajua bwana Zimbwe alishasemaga ukiona ulinzi umeimarishwa ujue usalama mdogo. Wao watu wanahangaika, wameshachukua Zambo kabla hajacheza wamempa thank you, wakachukua yule sijui ni Mligo sijui ni Antoni yule, wameona hatoshi, sasa hivi wameenda kuchukua tena Mbangu wa Korosho wa Ivory wa Guinea. Wanahangaika tu hawa, sisi tunawaangalia tu, lakini kiukweli Simba haina hela. Simba inaokota okota wachezaji. Juzi kati tumemwona wamemchukua Rushaina yule wa mkopo. This time tena wameenda kuchukua mchezaji wa majaribio ambaye hajulikani alikuwa anacheza wapi. Yaani wanahangaika hangaika tu na hii timu, sisi tunawaangalia. Ligi ikianza hapa, oh, watasema si GSM wanaharibu ligi. Na GSM sasa hizi mimi nawaambia kashachukua tena na Mbeya City. Yaani vilio kama vya msimu uliopita vilikuwa ni vichache, vya msimu huu vitakuwa vingi. Guys, hebu kuweni serious na mpira. Kama mnataka kushindana na Yanga, nendeni sokoni, shindanieni wachezaji. Mmeshindwa kumlipa Zimbwe, kumbakisha, mnaenda kuokota okota watu. Jamani, kuweni serious. Ligi ina karibu kuanza. Anapocheza Zimbwe msifananishe na wao wabangu wa korosho wa Guinea. Jamani, please. Msifananishe Zimbwe na wachezaji wa ovyo wa kawaida kawaida. Tunawapa sasa hizi rai, mnasema tunawananga wachezaji wenu. Ligi ikianza mnaanza kusema oh, huyu umri umeenda, sijui huyu amefanya nini. Nimeona kuna mchezaji pia sijui yuko timu ya taifa ya South Africa. Nimeambiwa naye anakuja kwenye timu yenu ya mkopo. Sasa hii timu kwa mfano dirisha dogo, watu wakiamua kuchukua wachezaji wao, nyinyi mtabaki na kina nani na kina Mligo nyinyi. Mtabaki na kina Duchi. Guys, sajilini. Ngao ya jamii kesho kutwa tu Mwanza, na kama mnavyojua Mwanza hakunaga shughuli ndogo na hamjawahi kushinda Mwanza. Guys, tunaenda kufumua mshono, tunaenda kupiga mara ya sita mfululizo. Kama beki wa kushoto na kulia ndio yule mnamtegemea Mbangu wa Korosho, kazi mnayo.
Kwa hiyo beki wa Simba wewe hujamkubali.
Hajui mpira. Sasa ushaona mchezaji anaenda tena, unaambiwa Tunisia dirisha la usajili limefungwa, Egypt dirisha la usajili limefungwa, Morocco dirisha la usajili limefungwa. Yaani huyu mchezaji wakati timu zinasajili hasijamuona, nyie Simba ndio mmemuona bora. Yaani pengo la Zimbwe ni Ankwepe Kabwa, halizibiki. Yaani hata labda mkamchukue sasa hizi nani pale Ulaya, labda mkamchukue Anodi wa Madrid au mje Baka pale mtu azime kina Kubasi na kina Kounde, lakini kwa hapa Afrika hakuna zaidi ya Zimbwe. Mnahangaika tu ndugu zangu majirani. Huyo tu ombeni Mungu au mchukueni kijana wenu under 20 aje aongeze ongeze nguvu kwenye timu kubwa, lakini pengo la Zimbwe halizibiki. Sasa huyo si Nambi Kamara, si kwanza timu na Kamara karibu 20. Yaani waandishi watangaza mpira msimu unaokuja kazi wanayo. Ikitoka siku kwa Nambi Kamara inaenda kwa Musa Kamara. Wewe sio kila Kamara anajua mpira guys. Nenda fanyeni mambo ya usajili yanayoeleweka. Nimeumia kwa sababu mnaleta utani. Hapa sasa hivi tunaenda Rwanda, tumesimama njiani. Lakini imebidi niwaambie ukweli. Yule Nambi Kamara hamna mchezaji pale. Mchezaji sijai kumsikia, nimekuja kumsikia kwenu tena. Mchezaji mwenyewe amecheza mpaka mechi ya kirafiki mliofungwa 7-2. Sasa wewe una beki wa kimataifa unafungwa 7-2. Serious.